Mtazamaji wa Jitambue Forum, karibu tena katika kipindi chetu cha section hii ya studio, ambako mara nyingi tunakuwa tunakuletea vijana ambao wanajaribu kuleta mabadiliko, vijana ambao wanafanya mambo chanya katika kuhakikisha kwamba tunaitengeneza Tanzania yenye mtizamo chanya, au sio? Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba sisi wenyewe vijana tunakuwa na wajibu wa kubadilisha maisha yetu. Hatupaswi kusubiria mtu mwingine yoyote yule kuja kutubadilishia. Na tunajua kwamba huu ni mwezi wa 10, mwezi ambao kimsingi tunaadhimisha kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alileta mabadiliko akiwa katika umri wa ujana. Kwa hiyo hii inatupa picha gani? Hii inatupa picha kwamba sisi kama vijana, yawezekana, sio yawezekana, kiuhalisia ni kwamba sisi ndio tunapaswa kuleta mabadiliko kwenye taifa, na ndio maana wao wanasema kwamba vijana ni nguvu ya taifa. So tunajaribu kuangalia hawa nguvu ya taifa ili tuweze kuwaelimisha na kuwainspire wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanashindwa kufanya maamuzi wakifikiri kwamba ni ngumu, lakini kumbe kwa ugumu ule ule pengine wanaopitia kuna wengine ambao wameupitia na wameamua kuchukua hatua, au sio? Leo tuko na vijana wanatoka taasisi inaitwa INUKA. Kama mnavyojua, taasisi inaitwa INUKA ni wazo ambalo limeanzishwa na vijana ambao walianza wakiwa bado wako shule, tena form 6, can you imagine? Sijui wewe umekaa unasubiri nini? Karibu sana sasa kina Mary, Madam Mary, karibu sana Madam nani?
Catherine.
Catherine, karibu kaka nani?
Shedrack.
Shedrack. So tuko nao leo tunapiga story, tunajadiliana tujue kwa nini wao walianzisha INUKA na waliona challenge zipi hasa kwenye jamii ama kwenye nchi yetu ya Tanzania, wakaamua kuja na wazo la INUKA. Na unavyojua neno INUKA ni kwamba INUKA ni neno la Kiswahili lina maana ya kutoka pale ulipo ili uchukue hatua nyingine, au uamke usimame. Kama kumekaa tunajua ni inuka usimame, lakini ukijaribu kuangalia mantiki yake ni kwamba uinuke ufanye jambo fulani, si ndio?
Yeah.
Basi karibu sana Mary, utuelezee kiundani zaidi INUKA ni nini, na kwa nini mlianzisha na mlikuwa mnaona challenge zipi kwenye jamii mpaka mkaamua sasa mje na hili wazo la INUKA.
Ndio kabisa. Asante kaka Pius. Kwa jina mimi naitwa Mary kama ulivyonitambulisha. Umenitambulisha kabla mimi mwenyewe sijajitambulisha, lakini sio mbaya.
Yeah.
Naitwa Mary Mbago.
Mary nani?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini vile vile hakwenda mbali na kama alivyoongea kaka Pius ni kwamba sisi ni vijana ambao tulianza kuona hii view ya taasisi yetu tangia tuko shuleni, kipindi ambacho tumeanza form 5 na form 6, tukasema kwamba changamoto sisi kama vijana zipo nyingi, kila siku tunapoamka changamoto zipo. Tukasema sasa tuzitatuaje hizi changamoto, na kwamba kijana ndo tunaanza kijana, tunakuwa wakubwa, tunakuwa wazee mpaka tunapoendelea huko tunatoka kaburini huko of course.
Kaburini huko. Yeah.
Sasa tukasema kwa ajili gani hizi changamoto zinatokea? Kwani sisi hatuwezi tukaamua sasa tuzitatue hizi changamoto kwa vijana wenzetu? Ndio tukaja na neno kinaitwa INUKA.
Yeah.
Na INUKA tukasema isiwe inuka tu, tusimame, tujitume na tujiamini.
Yeah. Yeah.
Ndio lengo letu kama sisi wanainuka.
Okay.
Ilikuwa lengo ambalo tumesema kwamba tumeona kwamba changamoto kubwa kama sisi vijana inatukumba katika masuala mazima ya elimu.
Yeah.
Yeah, tumeona kwamba kuna watu wengi hawajui kusoma, hawajui kuandika.
Yeah. Yeah.
Tukasema sasa tufanyaje ili tuweze kutatua hii changamoto?
Kuna watu kipindi mnaanzisha walikuwa wamemaliza form 6, labda walikuwa hawajui wengine mpaka hata kusoma na kuandika.
Wapo of course.
Okay.
Yeah, tumesoma na watu wa namna hiyo. Ndio maana tukasema basi tuwasaidie watu ambao wana changamoto kama hii. Na sio kwamba tumeaim kwa vijana tu, sisi mpaka kwa wazee. Kuna watu mpaka sasa hivi ni wazee hawajui kusoma na kuandika, sio kwa sababu ya tatizo ya macho labda tuseme ya uzeeni, hapana. Ni tatizo ambalo walianza nao tangia huko nyuma, hawajui kusoma.
Nyuma.
Maana elimu yetu ya nyuma tunaona kama jinsi ilivyokuwepo, yani ilikuwepo ni elimu ambayo ni tata kidogo. Lakini
Kwa hiyo mnawagusa hata wale ambao hawakupita mashuleni, okay.
hata hakufika. Lengo letu ni kwamba ni vijana ambao wako mashuleni na ambao wako majumbani na watu wengine, tukianzia kwa watoto pamoja na watu wazima.
Na watu wengine. Okay. Kwa INUKA ni kwa rika zote.
Ni kwa rika zote, ni kwa rika zote, lakini imeanzishwa na vijana ndio watendaji kazi wakuu.
Okay. Oh. Okay.
Lakini object yetu ni kwamba sisi kama wanainuka ni kusimamia kwamba tunaona Tanzania yetu imebadilika kwa kiwango kikubwa, kwamba tunaondoa hii mfumo wa kwamba mtu hajui kusoma na kuandika, tunampa elimu ambayo atumie vitu gani, atumie kama
It's fine. Ni vitu gani atumie hivi msaidie na wewe na yeye mwenyewe basi awalau ajue hata A E I O U.
ndio. Yeah, of course.
Yeah. Hata kama ni mzee akupita huko.
Ya, ndo lengo letu kama sisi wanainuka, lakini vision yetu ni kuwa taasisi bora ambayo itasaidia vijana, watoto pamoja na wazee kiujumla. Hiyo ndio vision yetu mpaka miaka hiyo ya baadaye tutaposema kwamba sisi hapa tuachie wengine, basi na wao wajue kwamba vision ya Inuka ilikuwa ni kusimamia kitu moja, mbili, tatu.
Okay. Ya baadaye. Kwa hiyo mtu lese anapoingia kwenye Inuka leo mnapaswa mnataka awe na spirit gani ambayo aipeleke kwa jamii? Yaani ajue ni misingi ipi Inuka iko nayo.
Sisi kama Inuka kwanza tumeshafanya huo usajili, tuna link ambazo zinasambaa katika mitandaoni tukiomba kwamba tusiwe tu kama sisi vijana wenyewe ambao tunang'ang'ania kwamba sisi ndio tutasababisha.
What's the culture ya Inuka? Nini culture ya Inuka? Yaani mtu akifika pale ajue kwamba hawa ni vijana wanaleta mabadiliko, wana spirit ya kuleta mabadiliko, anajua kabisa hii ni taasisi tu ya kawaida kama zilivyo taasisi zingine labda nyingi chache.
Okay, sisi kama Inuka tunataka kwamba tukisikia neno Inuka unasikia hawa ni mabadiliko, ni watu wa mabadiliko kuhusu mambo ya masuala mazima ya elimu. Ndio culture yetu kubadilisha elimu ya Tanzania kutoka katika elimu ambayo iko poor kwa katika highness.
Yeah.
Yeah.
Lengo letu ni kuondoa hii dina, kuondoa illiteracy rate.
Yeah.
Tukimaanisha kwamba kuondoa watu ambao hawajui kusoma na hawajui kuandika. Najua changamoto zipo baadaye, lakini tunataka kuondoa hichi kitu ili tuweze kuweka Tanzania ambayo ni nzuri.
Kitu. Hivi ili tatizo la mtu kutojua kusoma, tukichukulia huyu ambaye yuko labda anapita form 1, anaanza primary, nursery mpaka anafika anakuja huku, anafika mpaka anamaliza shule labda mpaka anaenda wakati mwingine anabahatika kwenda chuo kikuu. Lakini ni nini hasa kinasababisha mtu anapita huko kote hajui kusoma lakini still bado yuko kwenye mfumo wa elimu? What happens? Nyie mmejifunza nini kinatokea?
Yeah.
Yaani anawezaje kupita huko kote na bado hajui kusoma lakini yupo kwenye ule mfumo wa elimu na anaenda? Kwa mfano, unamaliza mpaka form 6 mtu hajui kusoma na kuandika, si ndio?
Kweli.
Hajui hata labda kusoma na kuandika.
Yeah.
Kusoma tuseme, lakini ameweza kushinda kutoka huko mpaka amefika hapo alipo. Amepitaje wakati huko kote alikuwa anasoma?
Shedrack Sinkamba ni mwanzilishi pia wa Inuka Organization, ni taasisi.
Yeah. Yeah.
Katika Inuka mimi ni kama creative manager.
Yeah.
Yeah. Kwa tunapozungumzia swala zima la elimu, kwa nini baadhi ya watoto tuseme labda vijana wengi ambao hawajui kusoma na wamepita kwenye mfumo wa hii ya elimu sasa hivi, unakuta kitu kikubwa ambacho kinachangia.
Kwenye mfumo ya hii elimu.
Kwa mfano, naweza nikatolea mfano mmoja. Kuna mtu fulani alikuwa anasoma hizi shule kubwa hizi international, unakuta mtoto anasoma mpaka anamaliza hajui kusoma lugha ya Kiswahili cha kwanza, amebase kwenye English.
Yeah, international. Yeah. Kwenye English.
Pia kwenye English sio kwamba anaweza akabase kwamba anaweza kukiongea vizuri Kiingereza, hapana.
Yeah. Anayo ile basic
Ya anayo ile basic ambayo amefundishwa shuleni kwa ajili ya kujibia mtihani.
Yeah, na wakati mwingine wanaweza akawa wanaongea lakini hawezi kukiandika vile.
Ya pia anaweza kaa juu kiandika vile vile. Kwa hiyo tunakuta wanafunzi wengi tuna mifumo ya kukariri na sio kuelewa. Umeona, tunakariri ili kujibu mtihani. Wengi tunasomea kwa ajili ya kujibu mitihani. Na ndio maana unakuta changamoto kubwa katika swala zima la kusoma linatokana na hilo kwamba unakuta mwanafunzi kasoma kakaririshwa, bwana asome hichi kitatoka kwenye mtihani. Ndio maana unaona changamoto kubwa tunakuja kukutana nayo na watu wasiojua kusoma, wengine hawajui kuandika.
Okay. Hiyo nadhani ni sababu. Sababu zingine labda ambazo zimeona kwamba zinasababisha mtu mpaka anamaliza chuo labda anapaka anafika level hiyo hajui kusoma, au tuchukulie wale pia wa mtaani, kwani kusoma lazima uende shule ndo ujue?
Hapana.
Hapana.
Okay, ni vitu gani vingine ambavyo labda Inuka imepitia ikaona kwamba okay, wakati mnaona challenge kwamba tuwasaidie watu waweze kusoma. Sasa kama mlipokuwa mnafikiria kwenda mtaani, labda reason ilikuwa ni kwa sababu hizi ambazo anasema jamaa, zinginezo ambazo zilikuwa zinachangia labda mpaka mkafikia wazo hilo.
Kikawaida watu wamejiwekea mentality kwamba mtu anayesoma ni yule tu ambaye anatakiwa labda aende shule au ni yule mtu ambaye ni mwanachuo, huyo ndo anatakiwa awe anasoma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa sisi Inuka tukaja kuona hicho kitu mitaani, ndio maana kinawatesa sana watu wengi.
Yeah.
Unakuta mtu ambaye yuko nyumbani labda yeye haendi shule, labda anaona hana haja hata ya kusoma.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vinasaidia sana mtu anapokuwa anauelewa kupitia kusoma vitabu mbalimbali.
Yeah.
Ile inamuongezea knowledge, uelewa mkubwa sana wa yeye kujua pia kusoma na kujua pia kuandika vizuri.
Yeah.
Kwa kuna Vitu vingine unaweza ukasema labda mtu umpatie labda hata vitabu vya kusoma, anasema mimi nisomee nini labda. Mimi kwani mimi ni mwanafunzi? Kwa hiyo inachukuliwa kwamba ni mwanafunzi tu ndo anatakiwa asome. Na hiyo inachukuliwa hivyo kwa sababu wanajua mwanafunzi anatakiwa asome kwa ajili ya kujibia mtihani ili afaulu. Hata mashuleni pia walimu wanafanya vitu labda wanahimiza wanafunzi wafaulu ili wapate sifa kwamba tumefaulisha wanafunzi wengi.
Wameshindisha, tumefaulisha wengi, yeah.
Lakini sio kwamba wale wanafunzi wanauelewa kwamba sisi inabidi tusome kwa ajili ya manufaa ya kupanua labda ubongo wetu, tunapokutana na changamoto mbalimbali katika jamii tutazisolve vipi. Na ndio maana wanafunzi wengi sana wanamaliza, wanafikia level kubwa, lakini hawana ile knowledge kubwa ya kusema kudadavua vitabu au hata kuandika. Hawana ule uelewa mkubwa wala kusoma vizuri.
Okay, so INUKA inafanya nini kuwasaidia watu kama hao?
Kuna project ambayo tulishazifanya mpaka sasa hivi. Nikianzia katika project tuliyoifanya maeneo ya Kigamboni. Tulifanya kwa wazee pamoja, tulimfanyisha mama pamoja na baba. Kwa kuna changamoto kubwa kwamba unakuta mzee hajui kusoma wala kuandika na anataka msaada kwenu kwamba anataka kujua kusoma na kuandika. Sasa tukasema huyu mtu tunamsaidia vipi? Tulichokuwa tumekifanya sisi kama INUKA, tunaandaa stories. Tunaandaa stories kwamba leo tutatoa chapter hii kwa ajili ya hawa wazee wakajifunze. Tunaapa soma, yani tunaambia soma chochote unachoelewa kupitia hicho kitu. Wanapata shida katika kusoma kusema kweli. Tunawapa basi kwa mfumo wa picha. Unaona hii picha inamaanisha nini? Unaona? Wakiangalia vile wana describe, nasema kwa kupitia hii picha tunaomba muandike mmeelewa nini kwa kupitia hii picha. Wanaandika. Pale wanapoandika, sio kwamba hajui zile A, E, I, O, U, wanazijua, lakini wanapoandika pale wanapokosea ndio tunapowarekebisha kwamba hiki kitu hakiandikwi hiki, kinaandikwa hivi. Basi tunapowafanyia training mara kwa mara, tunaachia na muongozaji wao kabisa, anawapa training kila baada ya wiki, tunafanya follow up, tunatembelea wale watu. Kama ni club ambao tumeanzisha ambao ziko mitaani. Unaona? Sasa kwa watu ambao hawapo mashuleni tunafanya kwa mfumo huo. Tunaanzisha club ambazo ziko mitaani, tunazifuatilia sisi kila baada ya mwezi, tunahakikisha kwamba hapa kwa kupitia hili group namba 1 limefanikiwa mpaka kiasi fulani. Na shuleni hivyo hivyo. Tumeanzisha club. Tunaletea labda mada fulani, wanaidescribe, tunasema ameelewa nini basi kupitia hii hapa. Kwa jinsi wanavyosoma wanapata ile knowledge kwamba sio tu vitabu vya darasani, kumbe naweza kusoma hata vitabu vya nje vikanipatia knowledge zaidi. Sisi lengo letu sio kwamba tu vijana au wazee wapate tu ile knowledge ya darasani, hapana. Wapate knowledge ya nje ili wasaidie hata wao wapanue ubongo wao kwamba kuna mambo mengine wanapata zile vocabularies ambazo zitakasaidia wao katika maisha yao. Ndio maana hata ukisoma vitabu vingi unapata basi zile vocabulary ambazo zitakusaidia wewe kama mtu ukajua vitu vingi.
So specifically mnachodili nacho hapa ni kuwaelimisha watu, ni kuwawezesha watu, kuwajengea uwezo wa kusoma kuandika.
na kusoma na vile vile ni
Okay, do you have mnakuwa na wataalamu labda ambao wanasaidia, kwa sababu kwenye hizi vilabu mnavyounga hizi vilabu, mnaunga vilabu ambazo vina watu aina gani ambao wanaweza wakawasaidia wale wengine kusoma? Tunajua hata mtoto akipeleka shule wanaanza na A, E, I, O, U, si ndio? And wanafuata mtaala wa kiserikali how to teach, si ndio? Sasa huku kwenye hizi vilabu nyie mnawafundisha nini? Mnatumia watu ambao wanauelewa wa kawaida kuwaelekeza wale wengine au mnafanyaje?
Katika hivi vilabu ambavyo tumevianzisha, huwa tunatumia njia nyingi sana ili kwa ajili kuwaelimisha vijana, watoto pamoja na watu wazima ambao wanahitaji kujua kusoma labda na kuandika. Kwenye kusoma tumelenga sana sana kwenye masuala ya kusoma vitabu ili kuelimisha jamii. Kwa mfano, unakuta labda mtu anapenda kusoma vitabu vya stori vya kina Eric Shigongo, umeona. Sasa vile vitabu vinamsaidia nini yeye katika usomaji wake? Labda kile kitabu, yani tuseme kwa mfano kile kitabu yeye alivyosoma kimemuelimisha nini katika maisha ya sasa hivi na ana malengo gani katika kile kitu alichokisoma. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kuelimisha ambao watu ambao hawako
Kwamba wale wenye usomaji, wenye level ya usomaji, wenye kusoma na kuandika, basi wasome nini cha kuwasaidia kwenye maisha.
wenye ya wasome nini cha kuwasaidia katika maisha.
Okay.
Umeona? Sasa hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kwamba unapeleka ile kampeni unakuta sasa kuna baadhi ya watu hawapo Yani hawajui kusoma. Sasa ndio hizo changamoto ambazo tunakutana nazo sisi kwamba
Samahani kwa kutaja magazeti haya. Yaani kwamba ukipeleka Ijumaa na Mwananchi mtu atakimbilia Ijumaa.
okay, ya kwa sababu ina udaku ya umeona.
Sio Mwananchi. Okay.
Kwa hiyo ndo changamoto ambazo tumekutana nazo ni hizo, kwamba vijana wanampelekea bwana, tunatoa elimu ya usomaji labda na uandishi, tunakuta mtu anashindwa kusoma vizuri. Kwa hiyo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo sisi mpaka ikatufikia tena tuingie katika uelimishaji wa kujua kusoma. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tukikianzisha, lakini kumbe upande wa pili kuna watu hawajui kusoma. Kwa hiyo tumeingia kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Okay, kwamba wakati mmeanza na azimio fulani, alafu mnapokwenda kule mnaona ile tatizo ni kubwa zaidi.
Ya ni kubwa sana zaidi.
Okay.
Ya, kwa hiyo nadhani tuna strategies ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kuelimisha vijana kusoma ni kurudi tena darasani kuwafundisha jinsi ya usomaji vitabu, jinsi ya kusoma na kuelewa. Ya. Pia nikizungumzia kwenye upande wa uandishi, tumeona vijana wengi Tanzania ni waandishi wazuri sana wa nyimbo, ni waandishi wazuri wa stories, ni waandishi wazuri wa his poems, lakini tunakuja kugundua kuwa hawana sehemu ya kuvipeleka vile vitu vyao. Umeona? Sasa tunawasaidia vipi pia hao wanaojua kuandika? Ndio maana tukaandaa kampeni yetu ya kitabu moyoni kalamu mkononi, kwamba kijana yule ambaye anahitaji kusaidiwa katika swala zima la uandishi, kwamba yeye ni mwandishi mzuri, tutamshauri jinsi ya kupeleka yale mashairi yake au nyimbo yake, unazitoa vipi ili watu waweze kukuelewa katika jamii, na pia maudhui ya kitabu chake alichokiandaa, kama ni kitabu au kama ni nyimbo, ni kitu gani ambacho kinahitajika ili kufanikisha swala zima. Unakuta mtu anaandika kitu anakaa nacho nyumbani, unakuta mtu kaandaa story, ana kitabu kikubwa na story, lakini bado hajavipeleka sehemu husika ili watu waweze kufanyaje, kusoma.
So tujaribu kuliangalia hili swala kwa upana, kwa sababu mara nyingi tunaona kwamba haya matatizo ya kutojua kusoma au kutojua kuandika yanaanzia kwenye family level pia, kwamba ukikuta mtoto hajui kusoma, hajui kufanyaje, basi huku kwenye familia yake kuna kitu pia ambacho kinaleta impact.
Yeah.
Kwa nyinyi huko mmekutana na nini ambacho labda kinasababisha vitu kama hivyo?
Ni kweli. Nakumbuka changamoto mojawapo ni hiyo uliyosema kuhusu familia.
Yeah.
Unakuta mzazi, kuna na katika masomo yetu pia tunaongeleaga mambo ya gender issues. Tukiongelea mambo ya gender issues ni kwamba kwa nini tunaongelea mambo ya gender issues? Tunataka kwamba na mzazi pia ajue kwamba gender inaweza ikafanya mtoto wake asijue kusoma na kuandika, na baadaye akaja kuwa mzigo kwa huyo mume wake anayempelekea. Kwa sababu kwa sasa hivi hamna mtu ambaye anataka kumlelea mke. Kila familia inataka mke na mume wafanye kazi ili waweze kuelea familia yao vizuri. Sasa unawezaje kufanya kazi bila kujua kusoma wala kuandika? Hiyo kazi unaifanyaje? Ndio utakuta hapo hapo kuna madeni, unadaiwa. Kwa hiyo katika swala zima la familia ni kwamba unakuta wazazi wengi wanawaisha watoto wao kuolewa bila kujali kwamba huyu mtoto sasa hivi anatakiwa akasome. Kwa hiyo changamoto hiyo inakuja, basi ndio maana unakuta hata wazazi wetu wa zamani hii changamoto imeanzia kuanzia ikiwa huko chini, kwamba wazazi wengi wamepelekwa kuolewa mapema kabla hawajapelekwa shuleni. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunajaribu kukifanya kwamba basi kizazi cha sasa hivi kisiingie katika huo mteremko, kwamba tunamuelimisha. Yaani ni ngumu kumfuata mzazi wa mtu kwanza na kumuelimisha kwamba unatakiwa, si hawezi kumpangia mzazi wa mtu. Kila mzazi wa mtu ana malengo yake kwa mtoto wake. Tulijaribu kufanya semina na wazazi katika shule, tukaita shule pamoja na wazazi, tukaelimisha na wazazi wakaelewa. Na kuna mzazi mmoja alisema kwamba mimi nilitaka kwamba mwanangu akishamaliza elimu ya sekondari akaolewe, kwa sababu mimi mwenyewe sina elimu, kwa ajili gani nimwambie mwalimu mtoto wangu akasome? Kwa hiyo tukiwapa hiyo spirit kwamba wazazi hamtakiwi kuwapeleka watoto, wanatakiwa kwanza wamalize elimu yake pale, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto anapokuwa katika shule anapata sasa ile elimu ya kusoma na kuandika. Hiyo inatupa hata sisi hapa urahisi, hata tupeleka project zetu kwamba tunajua tunapelekea watu ambao wanajua kusoma na kuandika, lakini tunaongezea knowledge zaidi.
Okay, hii tatizo ni kubwa kiasi gani nchini?
Ni tatizo kusema kweli ni kubwa sana. Japo Watu wanajaribu kuificha
Isieleweke.
Yeah.
isieleweke, lakini kwa takwimu ambayo inaonyesha kwamba 80% na kitu ya watu wanajua kusoma, lakini ukifuatilia kiundani zaidi na ukienda sehemu nyingine ni kwamba watu hawajui kusoma na kuandika.
Okay.
Ndio maana hata ukiangalia organization nyingi wanakimbilia katika mambo mengine, gender, sijui nini, lakini katika swala zima la education ni organization chache sana.
Mhm.
Na kuna organization ambayo inaitwa Care International ambayo iko nje, wao ndio wanajihusisha katika masuala mazima ya usomaji na kuandika.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa Tanzania tumejikuta sisi kama INUKA tuko wenyewe kabisa.